Shalom, shalom, shalom. Ndugu yangu, wewe ni sura ya Mungu. Mungu amekuumba katika dunia hii kwa makusudi, na sababu ya kukuumba wewe Mungu anaijua, lakini ni tofauti na wanadamu. Wanadamu hawawezi kujua. Kitakacho kufanya wewe uwe na amani ni wewe kutambua ndani yako mwenyewe ya kwamba mimi ni sura ya Mungu, mimi nimeumbwa kwa kusudi. Sasa inawezekana jamii uliopo, mazingira uliopo, kwenye kazi uliopo, kuna namna unavyoonekana kwamba huna mchango wowote, huna msaada wowote katika hilo eneo. Ndugu yangu, wapo watu waliokataliwa na baada ya kukataliwa walipoondoka, thamani yao ikaonekana baada ya wao kuondoka, wakakumbukwa baada ya wao kuondoka. Wapo wafanyakazi wa ndani ambao wale wanadharauliwa kabisa, wa ndani wamedharauliwa, wengine wamefukuzwa kwa namna ya ajabu, wamefukuzwa pasipo kujaliwa kwamba huyu thamani yake ni nini. Lakini alipoondoka kuna mambo yanaharibika, ina maana ile thamani yake inaanza kuonekana. Wapo watu kwenye maofisi wamefukuzwa hivyo hivyo, lakini pia thamani yao imeonekana baada ya wao kuondoka. Ndugu yangu, kuna watu sasa hivi wamekufa na watu hawakuona thamani yao wakati wao wako hai, lakini baada ya kufa thamani yao imeanza kuonekana. Na kukumbusha hata wewe, thamani yako unaijua wewe, thamani yako Mungu anaijua pia. Kwa hiyo wewe ni sura ya Mungu. Ninatamani leo nikutie moyo tu kwamba usitazame maisha ambayo unayaishi. Ninamaanisha kwamba maisha ya kudharauliwa, namaanisha maisha yale ya kuonekana kwamba huna mchango kwenye jamii ama kwenye familia, unatoa mawazo hayasikiki na mazingira mengine kama haya. Ni mazingira yanayoumiza moyo sana na ni mazingira yanayofadhaisha. Lakini thamani yako Mungu anaijua bado. Jitahidi kumuomba Mungu thamani yako aidhihirishe yeye mwenyewe. Lakini kitu kikubwa ninachokushauri na ninachokitamani ukielewe ni kwamba wewe ni sura ya Mungu. Ndani yako sema mimi ni sura ya Mungu. Wakati ambapo umedharauliwa sema mimi ni sura ya Mungu. Wakati ambapo watu wanakucheka sema mimi ni sura ya Mungu. Hawanicheki mimi, wanamcheka Mungu. Wakati ambapo watu wanakutenga sema hawanitengi mimi, wanamtenga Mungu. Mimi ni sura ya Mungu ndani yangu. Mimi ni sura ya Mungu. Kwa hiyo ukiendelea kujitia moyo kwa namna hivyo, kuna wakati mwingine hata kuna stress ambazo hutaweza kuwa nazo kwa sababu tayari umeshajijengea imani ndani yako. Kwa sababu imani inajengwa pia kwa mazungumzo, kwa namna ya kuzungumza, kujitia moyo. Katika kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 26 anasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Ndugu yangu, Mungu amekuumba, tena amekupa utawala, amekupa utawala, utawale. Kwa hiyo kuna vitu unatawala wewe, unatawala. Mungu amekupa ufalme, Mungu amekupa mamlaka. Kuna vitu vidogo vidogo vya kutiisha, tabia hizi za watu kukudharau, tabia hizi za watu kukuona wahovyo na nini, hivi vitu visikupe shida. Ukiona vinakuzidi, rudi uambie moyo wako kwamba mimi ni sura ya Mungu, mimi ni sura ya Mungu, mimi ni sura ya Mungu. Lazima nitashinda, nitapita hapa katika hii changamoto. Jambo linaumiza kweli, lakini lazima tujitie moyo. Rafiki yangu mpendwa, mtu wa Mungu, usikate tamaa. Mungu yupo karibu na wewe, hawezi kukuacha. Mtegemee, mche yeye, jiweke karibu na yeye kwa kuacha dhambi na maovu mengine. Uwepo wa Mungu tutauona katika maisha yetu. Mungu akubariki sana na Mungu akuinue. Mimi ni mwinjilisti Jeremia Nkya. Mungu akutunze.